Unaongea nini wewe? Mbona unafanya biashara ya kitoto? Mzigo uko wapi?
Hivi hawa mbwa kenge kabisa wamepataje uwezo wa kuoneshana mapenzi mbele yangu? Wazani mimi sina hisia eti? He? Ah, kwa kweli nitashindwa kuvumilia. Ala. Ase, Mr. Kiugomvi kaja kavunja sheria za dini. Utanifanya nini? Unamtisha nani wewe kizomo wewe? Mimi nishavunja nazi kwa buzu. Sembuse wewe kizomo mmoja. He?
Nitawatuma duniani mwende mkamchukue mrudi naye, ila ni kwa masharti. Hamwezi kwenda hivyo kama mlivyo, kwa sababu nyie mmeshakufa na ni roho pia. Kwa hiyo nitawatuma kwenye miili ya kike, mtakuwa wanawake duniani, mtakuwa wanawake kwa miili, kwa maumbile, ila sauti zitakuwa zile zile, ili yule haweze kuwajua.
Nishalogwa sana. Mpenzi wangu, subiri kidogo afanye shughuli hivyo.
Haya, yako wapi? He, toba, imekuwaje? Jamani, mbona kama ya kweli haya? Nimetupiwa jini la kike jamani. Mdomo wote umeniisha jamani, nimeingia kwenye mtumba wa vibwengo leo. Nani Mpemba baba, shikamo.
Wewe msalimia nani? Hawataka kwa mke wa pili hivyo. Hebu mke wangu twende, mishafanya yangu hapa, kesi ishaisha.
Haya bibi, mimi natangulia kwenye gari.
Sawa mke wangu, amka twende.
Babangu jamani, subiri. Mimi mwenyewe jamani, mdomo umeniponza. Mimi mwenyewe ni binadamu jamani, tusameheane. Tusameheane tu.
Ala, wewe si uko wajifanya wa mdomo wewe, wewe ndio ulikuwa wajifanya wajua sana kuongea, wajifanya wajua sana kupapalika, wajifanya wajua sana vitu mambo mengi hapa mjini. Haya, endelea kubatuka. Endelea kubatuka kama mwanaume kweli, hilo jini la kike hilo silitoi. Haya, endelea. Hebu kwanza nipishe mimi ondoke zangu.
Jamani, mbona kama nakulazimisha wakati jini lako?
Hasa pacha yombo, tunaanzia wapi?
Sasa wamuuliza nani? Mimi nilikufa zamani, hata sijui mtu nakaaje, hata sijui naanzia wapi. Labda tuanzie chooni, mshenzi nini?
Yaani mtu akitokea hapa kwa haraka haraka akatuangalia, ajue mama mi mtoto.
Ndio atajua mwanangu, atajua na kupeleka kliniki umepewa mimba na fisi. Hebu ongoza njia twende, nitakubwa mpula mkofi wewe.
Sawa mama.
Nani mama yako wewe kimburukenge? Yaani usiogope, mtu uliyemtuma kupeleka au mzigo ni professional. Yaani Waswahili wasema hana mbambamba, yaani haogopi kifo.
Yaani sio kama mimi sikuamini, mimi nakuamini, lakini uhakika wa huyo mtu aliyepeleka mzigo ni kweli anaweza, isije kawa mtu wa mzigo alafu akaupoteza, lakini mimi nakuamini wewe.
Ah, ndugu yangu, umenijua leo au una njaa? Kama una njaa basi mwambie mhudumu akuletee hata mbuzi mzima ule ubakize, wakibakiza nipelekee mbwa wangu. Naona unaropoka vitu ambavyo havieleweki. Wewe umenijua mimi leo? Mzigo wa milioni 20 hiyo taslim kidogo, hiyo pesa ya kunywa bia ndo pesa ya kulaumu mimi kupeleka mzigo. Hebu nyamaza, nyamaza, mtu ule mtuma mimi namjua vizuri.
Jamani Mpemba, tusameheane jamani, tule jini lako.
Ah, basi mimi nishakuelewa. Basi wewe omba msamaha mpaka mimi nikubali.
Jamani, mbona kama umejipanga kutokukubali? Haya basi naomba unisamehe.
Na siku nyingine upunguze huo mdomo.
Unafundi wako anaweza kupunguza mdomo bila kuchuna hata meno jamani. Mimi mwenyewe nimeochoka, mdomo mrefu sana, bora tu ni upunguze.
Yaani bado waendelea kubatuka tu mambo yasiyoeleweka. Kuna mtu anaweza kupunguza mdomo we?
Jamani, wewe si ndio umesema mimi nipunguze mdomo, eh? Wewe si ndio umesema hivyo? Mbona unataka uonekane mimi nionekane mimi mkorofi, eh? Unataka tu nionekane wewe unaolami kukule hapa na kulegezea sauti.
Aha, sasa mimi nishakuelewa. Sasa ili jini litoke kwenye mwili wako, lazima mimi nikupe mbao mmoja, lazima nikupige kofi moja ndo jini litoke.
Huna lolote, wataka tu nipigemo.
Sasa kwenye hili kasino la mabosi lazima nipate wateja, lazima nipate mteja hata mmoja. Lazima na mimi nijifanye boss.
Yaani watu humu ndani nawashangaa sana, eh? Mtu anaagiza sijui Savana, sijui Serengeti Light, eh? Kinywaji hakijavuka hata $5, utaacha kulewa? Yaani mimi ningekuwa rais, eh? Yaani ningefungia baa zote zinazouza bia kuanzia sijui Bukujero, si unakuta kinywaji kinauzwa 2500 na alkoholi 78%. Eh? Hiyo ni kinywaji kujitafutia kifo.
Yaani ndugu yangu unadharau sana, unadharau sana ndugu yangu. Mbona wewe unakunywa kinywaji cha 20,000?
Isho. Si imevuka $5, si imevuka $5, eh? Nimekwambia kinywaji kinaanzia $5. Nishavuka. Kwanza hapa ninakunywa na sukutua. Sijaagiza enesi, berea, alafu nasema nakunywa kinywaji cha 20,000. Hapa nakunywa natafuta mkojo.
Yaani bosi mzima mimi nimwagilie moyo kwa 20,000. Yaani umenikosea sana, umenikosea sana. Ili ukusamee nitakupa $100 ili siku nyingine usije ukaongea swala kama hilo. Mimi siwezi kumwagilia moyo kwa 20,000, najielewa. Nitalewa mapema.
Wale matajiri ndo wakudili nao sasa.
Haya, jiandae lishushe hivyo. Bwana wewe lishushe, mimi nataka sauti yangu irudi. Wataka waomba? Haya, naomba. Haya, ongea nsikie. Jamani, bado ausika bado na bana pua. Tatizo wewe, tatizo lako wewe umebana meno. Achia meno, kofi liingie kweli, liingie paka kwenye mishipa. Au sio? Haya, lishushe. Haya, hapo imekaa vipi? Vipi gani? He, sauti yangu imerudi. Yaani asante, asante sana Mpemba. Yaani wahuni wangenikamia kwa kweli. Ndio ufanye kuheshimu usowajua. Ah bwana, usinifundishe sasa maisha. Ala, bado wajeuli eh. Jamani, si ya maisha. Mbona kama unataka ionekane mkorofi? Hauna sehemu ya kupeleka hilo jini.
Ah, Sapacha Yombo. Hata hapa sisi tunaanzia wapi ndugu yangu?
Bwana, hebu piga akili, mimi nishachoka, jua kali. Jua mpaka natoka mvuke kwenye figo.
Basi subiri hapa dakika moja niingie humo ndani nikojoe, basi nikojoe kwa hicho choo cha kulipia.
Unaenda kulipa, una hela? Au unaenda kuwalipa nini?
Bwana, mimi nitapiga sound, mimi si mtu wa mjini, napiga tu sound chap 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 na kojoa natoka.
Yaani wewe naye sijui kibofu chako kikoje. Wewe uko mbinguni unaenda kukojoa sasa, umekunywa nini mbinguni? Umekunywa nini? Unapenda sana kukojoa. Mkojo wako una faida gani na watoto huna?
Tukianza kubishana hapa sitaondoka sasa hivi kwa kweli. Nitajikojolea. Wewe mimi nilikufa na mkojo, mkojo umenibana. Acha niyakojoe bwana. Ah, hebu simama hapo nisubiri, ukipata bwana niambie.
We mshenzi nini? Bwana gani? Bwana gani? Nitakubampula mbwampula mmoja wewe. Eti bwana mshenzi kabisa wewe.
Nisubiri bwana.
Ah, mkuu, habari yako?
Salama, salama kijana, wataka msaada gani?
Ah, mzee, mimi sitaji msaada ila mimi ni bilionea na kuna kitu nataka tuongee hapo kidogo, utajua tu mimi ni nani.
Aisho, unajiita bilionea wanuka moshi. Hizo nguo zako nakumbuka nilivaa mwaka 2010 kipindi nafanya kazi kwenye shirika la usafirishaji. Na nilivaa wakati nampeleka mke wangu kwenda kujifungua, na ni nguo ambayo nilichukua baada ya kukosa nguo ya kuvaa. Yaani ni nguo ambayo sikutarajia, ni nguo ilikuwa ya ghafla. Yaani kiufupi sikujisikia kuivaa. Yaani maajabu kweli sho. Yaani sikujua kama ingekuwa ni mtoko wa mtu miaka hii. Sema sawa, njoo tukae hapa tuongee. Ah, bwana Nicholas, uweza kutupisha kidogo niongee na kijana, lakini usikae mbali, wachelei kukaba hawa. Ni wiziwizi, sema usikae mbali kasi ambayo watuona.
Nishachelewa kazini hapa. Ah, si nitawahi. Ah, maskini yule mama naona peka sana muda mrefu. Ngoja nimpitie hapo nimsogeze kituoni. Mama, shikamoo.
Nani mama yako? Nimekuzalia mkeo au nimekuzalia mbwa wako?
Hapana mama, siko ubaya, nitaka tu nikupe lift kidogo mamangu.
Hivi usipoweka neno mama kwa sentensi yako, mizimu ya huko kwenu haifly huko iliko. Ebu nenda kabla sijakumwagia mazito.
Sawa mama, ila ungepunguza hasira mamangu eh. Kwanza unaelekea wapi? Eh, unaelekea, punguza hasira nikusogeze mama kituoni. Unaelekea wapi mama?
Naelekea Kanani. Kamsogeze shangazi yako mshenzi. Nakubampula mbampula mmoja wewe, nikunyanyue kizazi. Ebu ondoka hapa.
Ila mama, we mwanamke mwanaume?
Mimi ni mwanamke mwanaume mwanaume mwanamke mwanaume. Ebu ondoka hapa usinalipie siku.
Ah, basi mangu mimi naondoka. Na umekataa nisikupe lift. Basi mimi naondoka. Naelekea kazini.
Haya mwanangu, kanye mbele. Ehe kijana, una shida gani?
Sasa bila kupoteza wakati, ngoja kwanza nicheki watu kidogo hapa. Nina mzigo nataka ucheki hapa wa mamilioni ya pesa. Naona kama utanifaa kwenye dili langu.
Hebu nyosha maelezo, ni mzigo gani? Nenda kwenye point, nenda kwenye main point. Sasa mimi huu mzigo nautolea wapi jamani eh? Mpaka sasa hivi hapa naogopa kumpigia hata simu boss. Jamani, mbona hali imekuwa nzito hivi? Acha tu nipige akili hapa nifanyeje. Kakangu samani. Bila samahani, ondoa shaka. Unasemaje? Kaka, nilikuwa naomba unisaidie kama simu yako ina credit nipige simu mara moja.
Hiyo credit sijui credit ndo nini au na maana ya salio?
Ndiyo kaka, samahani lakini mimi ni mgeni hapa. Sasa mimi nimefika sasa hivi tu, muda si mrefu, kuna mtu yuko anataka nionane naye na simu yangu imezima chaji, ndio maana nimekuomba kama una credit kwa simu yako nipige mara moja aje nipokee.
Ndo alikwambia ukiniona uniombe simu?
Hamna kaka, ni ungwana tu ndio maana nimekuomba.
Ah, yani mlembo hivyo hauna simu. Sema sawa, sasa nakupa dakika moja, ongea haraka haraka hapo. Unipe simu, mimi nataka kupiga simu sasa hivi.
Hakuna shida kangu, asante sana.
Wewe huu mzigo umeutolea wapi? Eh? Au ni askari, ni mpelelezi ukuja kunipeleleza eh?
Hapana mkuu, mimi ni mfanyabiashara mkongwe, sijaanza hii biashara leo.
Yaani kijana, kama unanipeleleza mimi nadili na watu wakubwa, usije ukaona kama utakuwa umenishika au umenikamata. Kwanza hebu niambie, ulikuwa unataka shilingi ngapi kwenye aka mzigo kako? Ulikuwa unataka shilingi ngapi ili nikupe hiyo hela uondoke usinijazie nzi?
Ah, mzee, hapa nilikuwa nahitaji kama milioni 20 hivi. Najua ni kubwa kwako, lakini hiyo ndio bei ya mzigo. Bado mzigo mpya, mzigo new kabisa huo.
Isho, milioni 20 ni kubwa. Yaani kipesa cha kujazia vitu kwenye friji ndio wasema kubwa. Basi mimi nitakupa milioni 30. Yaani mimi nauchukua mzigo haukai. Kuna mtu kapeleka mzigo sehemu nyingine na msubiri hapa aniletee pesa, alafu mgeni usambaze. Acha nikuandikie cheki ukatoe pesa yako. Haya, nipe huo mzigo ni ukabidhi uondoke.
Yaani mkuu, maana yako ni kwamba sasa hivi utakuwa huna pesa mpaka mtu uliyemwagiza mzigo akuletee pesa ndio nilipe?
Yeah, kijana, kijana usinizalilishe. Mimi sio kwamba sina pesa. Nina uwezo wa kununua jina lako nikalipa mpaka watu wa ukoo wenu wasikuite wakusahau. Na nikalipa mpaka watu wanaokujua hilo jina nikawalipa ili wasikuite hilo jina. Nina uwezo huo. Hata kama dunia nzima inakujua. Nitakuandikia cheki. Hebu usinipandishe mashetani.
Pacha Yombo, mbona kama una hasira? Kimekukuta nini?
Kuna kibwengo mmoja Firauni amenikosea kabisa. Eti akuja kuita mama yake, nimemnyonyesha mimi.
Kakufaisha bibi yake huyo.
Jamani, huyu dada ameelekea wapi? Mbona kama nusu saa imeisha? Anaongea nani masaa yote hayo? Eh? Jamani, na simu ya bosi ya iPhone macho matatu ameenda nayo wapi? Sitaki kuamini nimeingizwa cha kike tena.